Mheshimiwa Maimuna Pathan, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Je, ni lini serikali itapeleka vitanda maalum vya kujifungulia katika hospitali za wilaya zilizopo mkoa wa Lindi?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nijibu swali la Mheshimiwa Maimuna Pathan kama ifuatavyo. Katika mwaka wa fedha huu ambao tunaumaliza kesho kutwa, tumesambaza vitanda vya kujifungulia katika majimbo yote, sio hospitali za wilaya, majimbo yote 214 ya Tanzania bara. Waheshimiwa wabunge, naomba niendelee kuwasisitiza MSD. Nilitoa maelekezo vitanda hivi vikakabidhiwe kwa waheshimiwa wabunge ili wao waweze kuvipeleka katika hospitali mbalimbali na vituo vya afya mbalimbali. Kwa wale ambao watakuwa hawajavipata, tutaendelea kutoa orodha, lakini tayari tumeshatenga fedha ya kusambaza vifaa vya vitanda katika hospitali zote za majimbo yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Labda Mheshimiwa Waziri urejee tena hayo maelekezo yako kwa sababu kwa sehemu hayazingatiwi na sio kwa miradi hiyo tu. Yapo baadhi ya magari yalielekezwa yakabidhiwe na wabunge baadhi ya maeneo na vifaa mbalimbali ambavyo vilielekezwa vikabidhiwe na wabunge. Maelekezo haya hayazingatiwi kwa sehemu. Mheshimiwa Waziri, naomba urejee hayo maelekezo yako ili yasikike.
Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia tena kumtaka mkurugenzi mkuu wa Bohari ya Dawa kuhakikisha kwamba wanashirikiana kwa karibu katika kupeleka au kusambaza vifaa tiba ikiwemo vitanda vya kujifungulia. Wawatafute wabunge, wapange nao siku, wapeleke mzigo mpaka ngazi ya halmashauri au ngazi ya mkoa, wapange siku na mbunge. Mbunge ndio aseme mimi nitavipokea siku hii na nitakabidhi katika eneo husika. Haya ni maelekezo ya serikali yazingatiwe. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana na wewe, sio tu vitanda vya kujifungulia, lakini pia tulinunua vitu mbalimbali ikiwemo magodoro, ikiwemo ultrasound, ikiwemo x-ray machine. Suala hili naomba nirudi ofisini kulikazia tena. Waheshimiwa wabunge, serikali inawajibika kwa wananchi kupitia wabunge. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe ushiriki wa wabunge katika masuala mbalimbali ya miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ikiwemo katika sekta ya afya.
Asante.